Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mambo vipi watazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine. Nadhani wabongo wote sasa hivi si ni watoto wa Clemence Mwandambo, wengine ni wajukuu, na nadhani tushachoka vya kutosha, so tumeamua kuja kuzungumza na mzee mwenyewe. Kama unavyomuona hapa, tumekuja kupiga naye story mbili tatu, haswa kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea mjini. Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, unaendeleaje?
Salama.
Uko fresh?
Ah, mimi niko vizuri.
Vipi, umeonaje mji wa Dar es Salaam tangu umefika?
Joto kali. Ya, umechangamka, biashara zimechangamka, mambo ni mazuri Dar es Salaam. Ya.
Umeshachoka Dar es Salaam?
Ah, sijachoka, bado niko Dar es Salaam. Yes, kwa sababu vijana mnanipa 2,000 2,000. Basi mimi naishi.
Okay.
Yeah.
Tofauti gani ya Dar es Salaam na Mbeya ambayo umeiona kwa haraka haraka?
Tofauti katika mambo gani hasa?
Mazingira labda na watu, namna ya maisha.
Mbeya naipenda, kuna baridi, hapa joto, sawa? Kibiashara Dar es Salaam imechangamka kuliko Mbeya. Mbeya ni mkoani na kule Mbeya tunaishi kwa kutegemea kilimo. Yes, ni kilimo. Dar es Salaam watu wanategemea biashara, kazi za ofisini. Yes, kitu kama hicho. Na huku naona samaki wa baharini, kule tunakula samaki wa ziwani. Yes.
Miongoni mwa vitu ambavyo vijana wengi wa Gen Z wanapenda kutoka kwako ni namna unavonyoa hizo ndevu zako hizo. Vijana wengi wanajiuliza huo mtindo unaitwaje?
Ah, mi sijui jina la huu mtindo hata kidogo, ila kuna mtu ndo alinishauri nikaanza kufanya hivi. Yes, ni kinyozi mmoja akaniambia nikupe hii fashion, then nikaendelea. Yeah.
Ilikuwaje kwa mara ya kwanza ghafla ukajikuta una posti video yako kwenye mtandao wa kijamii na ulikuwa mtandao gani?
Ah, niliposti bila, nilikuwa na posti tu kama mapenzi tu kwamba na shoot na post na shoot na post, na sikujua kama matokeo yatakuwa haya yaliyopo sasa hivi. Yeah.
Ulikuwa unajirekodi mwenyewe?
Yeah, mwenyewe naweka simu tu hivi na jirekodi narusha. Yeah.
Okay. Jambo ambalo liko on trending sasa hivi kukuhusu ni majibizano ambayo naweza kuyaita majibizano kwa sababu Diva alikujibu kuhusiana na issue ya kula kwa mama ntilie. Diva ni mwanadada ambao tunamjua hapa mjini kama hivyo anavyofahamika, ni mtu ambaye alisema mahari yake imefika sasa hivi imepanda bilioni ngapi? Amesema bila bilioni 2 haolewi sasa hivi. Kwa akijitazama yeye mwenyewe value yake namna ilivyo. Unaonaje Diva, kwa bilioni 2 watu wanaweza kutoa hela pale?
Mwanaume kutoa bilioni 2 kumuoa Diva. Ah, mimi sijui, watu tumetofautiana mitazamo, kuthaminiana, na yule ni mtu maarufu, anaweza akatokea mtu kweli akatoa bilioni 2, lakini watu maarufu hawanaga ndoa, hawanaga ndoa, wana show, yani kujionyesha kwamba nimefunga ndoa basi, na ndio maana ndoa zao hazifiki miaka miwili mitatu, zinakatika. Kwa hiyo kusema mtu akitaka kutoa mahali, hiyo itakuwa ni kufurahishana tu, lakini sio ndoa exactly. Yeah.
Unakula kwa mantilie baba. Diva anakuambia kwa wewe unakula kwa mantilie. Diva anakuambia huwezi kula kwa mantilie kabisa hata iweje.
Ah, Diva ameniambia kwamba baba, sitaki tumbo likuume, nataka kupeleka Sea Cliff Hotel, ninasubiri hiyo ahadi.
Umeshapewa na ofa.
Yeah, kana kuna baba nitakupeleka Sea Cliff ukale tu pale uone chakula cha pale. Kwa hiyo nasubiri hiyo ofa kutoka kwa Diva. Yes.
Lakini je, kukupeleka Sea Cliff kutakufanya pia usiendelee kula kwa mantilie au huwezi kosa kula kwa mantilie?
No, kwa mantilie ni maisha yangu. Yaani siwezi kuacha kula kwa mantilie. Mimi ni mtu wa bodaboda, bajaji, ni mtu wa maisha ya kawaida, local life. Elewa eh? Siwezi kuwa na maisha kama ya Diva. Kwanza yule ni mtoto wa kike. Mimi ni mwanaume. Mwanaume anajitafuta, ana struggle, anapambana. Mtoto wa kike anaweza kawa anapata ofa za watu kama wewe, watu wakubwa wanamtunza. Yes. Usishindane na mwanamke hii dunia. Elewa eh? Sisi wanaume tunajitafuta. Hakuna mtu wa kukuhonga mwanaume kukuhangaikia kwamba ule bure uishi bure, no. Kwa hiyo siwezi kuwa hivyo.
Huwezi.
Yeah.
Umesema hakuna mtoto wa kiume anaweza kuongwa baba, lakini huku mjini huku watoto wa kiume wanalelewa, hujasikia hizo?
They are stupid. Mtoto wa kiume hayupo kwa ajili ya kuhongwa au kutunzwa. Yaani hao watoto angalia historia zao. Ukikuta mtoto wa kiume anatunzwa kwa mwanamke, angalia historia yake toka kwa mama yake. Alikuwa anadeka toka kwa wazazi. Yaani unajua unapomlea mtoto haoshi vyombo, hafui, hapigi deki, hajishughulishi tangu nyumbani. Linakuwa ni toto la aina hiyo hiyo ambalo linapenda, yani toka nyumbani house girl alikuwa anafulia, anampikia, anafanya kila kitu anapewa. Na linakuwa na akili za aina hiyo hiyo mpaka linapokuwa linakuwa ni jitu la kuhudumiwa hudumiwa yani. Kwa hiyo sio kwamba eti anapenda kuhudumiwa, kalelewa hivyo. Yani hawezi kuwa mwanaume. Unajua mwanaume aliwekwa kuwa usalama wa mwanamke, usalama wa familia, mlinzi wa familia. Naelewa vizuri eh? Huyo ndio mwanaume. Lakini mwanaume anakula hata vinakotoka ajui. Huyo sio mwanaume. Yeah.
Okay.
Yeah.
Unazungumziaje hiyo kauli ya Diva ya kwamba yeye hawezi kula kwa mantilie, kwamba tumbo litamuuma? Je, imekaa vizuri au kwa upande wako unaona ni mashauzi
Kuna sura mbili. Kuna sura mbili. Inawezekana Diva anaongea maneno kujipandisha daraja, watu wamuone mtu wa daraja fulani, au inawezekana pia ni kweli anadharau kwa mantilie. Yeah, lakini hiyo kauli mimi naionaje ni kwamba Diva ninahisi bado amelewa na maisha. Amelewa na maisha. Maisha kuna kupanda na kushuka. Yes. Kuna kipindi ambacho Diva hata kwa Diva huyu. Naelewa vizuri eh? Yaani nikupe mfano mdogo, watoto wa kike kuna umri wanaitwa itwa, wanapigiwa simu, wanapewa ofa, anaweza kajengewa hata gorofa. Umri unapozidi kwenda mbele, simu zinapungua. Na vizuri eh? Salamu zinapungua. Sasa huko mbele huko, haya maisha ambayo aliyazoea ndio yatageuka kuwa kilio. Na vizuri eh? Kipindi ambacho apigiwi simu, unafika mahali ambapo mtoto wa kike ndio anaanza kushindana kwa mamposa, apate mafuta labda ya upako atakaomletea wanaume, au aende kwa waganga kienyeji wamsaidie kupata. We mwanamke asikubabaishe, stara yake ni fupi sana.
kabisa?
Yeah. Stara ya mwanamke ni fupi sana. Yeah.
Mzee Clemence, umekuwa ukiinspire vijana kwamba vijana wajitafute by the way ili waweze kuwa na maisha bora. Kijana usitegemee tegemee kupewa kama hivyo unavyosema hapo. Uliwahi kutoa maoni yako kuhusiana na kauli za msanii wetu wa Tanzania Diamond Platnumz? Kwenye moja ya video alisikika akisema maneno ya nini jitafuteni, lakini akashusha na kauli fulani hivi ambayo kidogo ilileta uzito, watu wakaona kama vile amekejeli mashabiki, amewadharau na nini. Ukaja ukatoa maoni yako namna ulivyoyatoa wewe mwenyewe. Je, kuna namna ulijutia kile ulichozungumza baada ya pale ukaona kama kuna namna nimeongea na jazba sana, au unahisi yale maoni yako uliyotoa yalikuwa yako sahihi kwake?
Kwa Diamond Platnumz, nilichozungumza kilikuwa sahihi. Diamond Platnumz nikwambie, ni kijana aliyelelewa na mama, hajalelewa na baba. Mwanamke yote anapolea mtoto, huyo mtoto anakuwa na mapungufu. Mtoto anatakiwa apate baba. Diamond tangu utoto wake hajaishi na baba, kaishi na mama. Kwa hiyo akili yake imebebwa na umama. Yes. Unajua wamama wanapolea watoto wanakuwa na manunguniko ya mara kwa mara. Yana manunguniko kwamba baba yake anipi hela ya sabuni, baba yake afanyi. Kwa hiyo anamlea mtoto akiwa na malalamiko na manunguniko na hali ya kukata tamaa. Unaona hiyo? Kwa hiyo Diamond kalelewa katika mifumo hiyo. Sasa watoto namna hii wana asili ya kuichukia dunia.
Kuichukia dunia.
Kuichukia dunia, yani wanahisi kama watu wote wanaoonekana ni kama ndio walio kumnyanyasa mama yake. Leo eh? Sasa Diamond fikiria, ana pesa, yuko vizuri kwenye kipato, lakini anazungumza kauli ya Watanzania, fanyeni kazi, msilalamike. Wakati mziki wake wanaomsupport ni kwa sababu wana kazi.
Ana kiwanda Wasafi Soap. Hao wanaosema fanyeni kazi ndio wanaonunua Wasafi Soap. Elewa eh? Kwa hiyo ni kwamba hana akili, ana akili ile ya kimama mama. Leo nzuri eh? Kwa sababu leo unafungua kiwanda alafu sabuni unapeleka Bukoba, unapeleka Tukuyu, unapeleka Kyela, unapeleka Mtwara, hizo sabuni wanaonunua ni nani kama sio hawa? Ni wazururaji. Mimi nafikiri ile kauli pia ilikuwa ni kauli ya kujipendekeza kwa watawala, kwamba kwa nini wanalalamika lalamika kuhusu watawala, wafanye kazi. Ilikuwa ni kauli moja ya kipuuzi sana. Sasa naweza kuambia kwamba ni akili. Unajua, unaweza kuwa tajiri ukawa maarufu, lakini usiwe na akili. Sawa eh? Kwa hiyo yule kijana mimi namuonea huruma. Ndio maana hebu fikiria, unajua yule kijana hayuko karibu na babake mzazi, kwa sababu mama yake mzazi alimwambia huyu sio babako. Sawa eh? Na yeye kakubali na analaani kwamba baba alimpa mimba mama hakunilea. Unaelewa eh? Yeye Diamond anawapa mimba watoto za watu. Anawapa mimba watoto za watu. Kwa yeye Diamond haamini kama mama yake alikuwa na demu kwa mama yake. Ila wa mabinti ndo naamini hawa ndio mademu. Yaani watoto za watu ni halali ya Diamond. Ila mama yake hakuwa halali kwa babake. Analaani maisha ya baba, lakini anaishi maisha ya baba. Sio kanaelewa eh?
Ndio.
Yaani analaani yeye kuzaliwa bila kuwa na baba, ila anazalisha watoto wa watu, wale watoto nao wanalea bila baba.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.